Ngenga za siasa.
Nini maana ya kulinda kura? ACT Wazalendo wakijitamba kwamba wao Oktoba watalinda kura, wanasimamia msimamo huo. Watalinda jilindaje kura? Hizo ni ngenga za siasa zikipigwa hapa na kada kutoka chama cha ACT Wazalendo akichuana na kada kutoka CCM, na kada moja kwa moja kutoka pale ACT Wazalendo ni Felix Kamugisha na akichuana na mwana CCM Frank Msaki. Wanaambizana hivi, nini maana ya kulinda kura? Karibu sana, hizi ni ngenga za siasa.
Pia.
Utaratibu unasema hivi, ukiwa unasaini kanuni za maadili, wa kwanza anayesaini ni vyama vya siasa, atakaye saini wa pili wagombea, atakaye saini wa tatu tume ya uchaguzi, itakao saini ya nne ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini wanasaini hawa watu wanne? Kila mtu kwenye zile kanuni ana majukumu yake.
Ndio.
Unapoona chama cha siasa kinapita, kinaanza kueneza majukumu ya watu wengine kana kwamba ndio ya kwake, hicho kitu sio sahihi. Leo hii huwezi kuibuka ndani ya nchi hii ukaanza kutuambia wewe utaenda kulinda kura. Unaenda kulinda kura kwa mtindo gani? Kama kuna kitu kimewahi kukiukwa kwamba labda kama ilitokea labda wakala wako akafukuzwa kwenye kituo kwa kinyume na utaratibu.
Ndio hizo kesi walizoshinda Frenki na kesi walizofungua.
Kwani Frenki, samani Frenki, wewe upendi kula zilindwe?
Yeah. Mimi kura napenda zilindwe ila na wahusika.
Mm.
Mimi sikatai hapa si kura, sikatai kura kulindwa, nakataa mambo kufanyika kinyume na utaratibu.
Unapenda kula zilindwe? Okay.
Moja ya jukumu la kanuni za maadili imetutaka vyama vya siasa kuwaelekeza wanachama wetu kutii maelekezo na sheria za tume.
Na sisi tunawaelekeza, na sisi ACT Wazalendo, sisi ACT Wazalendo, sisi mawakala wetu, mgombea, tunaelekeza.
Sasa hawa waelekezi hawa wanachokifanya wanaibua hisia kwa wananchi bila kuwaelekeza wanamaanisha nini.
Sasa anasema hayo anasema hayo anasema Frank.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi,
Hayo anasema yeye.
Anathibitisha vipi?
mpaka sasa hivi wananchi wako njia panda. ACT inapita inasema sisi Oktoba tunalinda kura, lakini hawawaambii tunaenda kufanyaje, tunaenda kulinda vipi?
Kura.
Kwa sababu unavyoambia tunalinda kura lazima uwaoneshe kwamba huko nyuma ulikuwa ulindi.
Ila hapa amefafanua.
Kwa changamoto yako, wewe shida yako ni ipi? Ni kula kulindwa?
Mimi changamoto yangu sio shida kulindwa. Mimi nachotaka mfichue hicho ambacho mnacho, hiyo mbinu ambayo mnasema mnataka kuitumia, muiweke hadharani.
Sisi kwanza wewe si unapenda kula ilindwe?
Mimi napenda kura ilindwe.
Na wewe utatusaidia kulinda kula.
Sio mimi nitawasaidia, mimi nitakuwepo na mimi kuangalia za chama changu. Mimi siendi kukusaidia wewe.
Wewe
Mimi pale ndani naenda kuangalia za chama changu.
utalinda kula, si ndio? Ndani mule.
Tumia kauli nzuri.
Taratibu kwanza, taratibu Frenki.
Tumia kauli nzuri.
Ndani mule wewe kwenye chama chako, ndani mule kwenye chama chako.
Tumia kauli nzuri. Mimi wakala kazi yake ni kuangalia uwazi wa mchakato na kuhakikisha hakuna chochote ambacho kinafanyika kinyume na utaratibu wa tume.
Okay. Akiwa polisi ndani
Uwazi. Polisi sasa yuko pale kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama.
na usalama.
Ndio maana ikitokea fujo wakala hawezi kutoka ndani ya kituo akaenda kupiga wale wanaoleta fujo. Pale anatoka nani? Askari.
Sasa bwana Frenki, ukiwa uko ndani ya kituo, wewe ukiwa ndani ya kituo, sawa, si unalinda kula?
Yeah. Naangalia mchakato unavyoenda.
Utakubali bwana A aje na kula ambayo haipo mule aingize Frenki, unaiona utakubali?
Akija na hicho kitu, baada ya kumaliza zoezi la kuhesabu kura, kuna fomu unapewa ya kujaza. Ndio nitajaza kwamba alikuja fulani hapa.
Tuwe taratibu Frenki.
Kwa sababu sio jukumu langu kumpiga yule anayeweka. Nitaandika kwamba alikuja.
Kwani kulinda ni kupiga?
Sasa unalinda unalindaje? Nitasema hivi.
Sasa nadhani hizi kodi hataki kuzitoa za ulinzi, lakini kwa sasa
Hata kuzitoa afungue. Mimi nitaandika hivi pale mwisho.
Tuna changamoto moja, samani.
Mimi kama wakala nitaandika hivi kwamba sikubaliani.
ila ushaibiwa. By the time unaandika.
Sasa tume iko hivi. Mkimaliza kuhesabu ili yale matokeo yapate uhalali, ni lazima pia isikilize konsani za wale waliokuwa ndani. Sio, umenielewa?
Sahihi.
Lazima isikilize hizo konsani, na kama kuna changamoto tume lazima ije kufanya review.
Okay.
Si tumeelewa?
Sasa bwana hapa pamekiuka.
Sio kazi yako mtu kaja eti umpige au mnyang'anye uanze kurusha, sio kitu kilichokupeleka pale.
Lakini mbona kama ACT hawako hivyo?
Yaani anatoa wapi hiyo?
Yaani ni kama
Kupiga, kunyang'anya, anatoa wapi hiyo?
Ndio maana nataka kusema hivi.
wao kuna misimamo ambao wamesema walianza nyuma. Wametoa hata mifano kwa vyama marafiki vya majirani, kwa Halima Mdee, Zitto Kabwe, Mwita Waitara, hata nani Janet Rita alituambia alishinda udiwani pia kwa mujibu wake alivyo nani. Sasa wao kuna eneo na kukabia juu kwamba wao wanalinda kwa kutumia hizi mbinu za kiitifaki tu kwamba oya
Wakala hawepo pale.
Hakuna kaka Samson,
wakala wetu
Sasa
mimi nadhani ACT walipaswa kutumia tu mfumo mmoja. Jambo la kwanza walipaswa kuwaambia tu wananchi Oktoba tunatiki. Waachane na haya hizi kauli nyingine ni kujaribu kutengeneza vitu ambavyo havifafanuliki.
Ila hawajakataa kutiki kama
Yaani wao wanatakiwa waseme hivi, kauli ni Oktoba tuna, kwa sababu utaratibu.
ndio maana wamesaini fomu za maadili Frank.
Yes.
Na
Ndio maana nikasema walichoogopa ni kusapoti tu ile kauli mbiu ya CCM kwamba Oktoba tunatiki.
Tuwape hiyo nani yao sasa.
Na ile haina chama, ile
Sam, Sam, nisikilize kwanza.
Wao wanataka watiki walinde.
Mimi napata mashaka sana, napata mashaka sana. Yaani
Na mwenyekiti wa UVCCM Luguruni.
wewe sio mwizi, uhusiki na wizi.
Na sijawahi kuwa mwizi. Ana hatujawahi.
Bwana, iwe hivyo basi, tufanye yani, tufanye hivyo yani unavyosema.
Sio iwe hivyo, ndio uhalisia.
Tufanye iwe hivyo. Alafu unasikia linda kula, wewe weseka nini?
Sio na weweseka. Tunachotaka, hamna mtu anaweza akateseka kwenye haya mambo madogo kama haya.
Unateseka nini?
Kitu ambacho tunatamani kuangalia ni kwamba tulikuwa tunatamani mtuambie kwamba nyinyi mmelenga nini mnapokuwa mnatoa hizo kauli, kwa sababu leo hii kuna watu walikuja na kauli, ni vile hatutaki kuzungumza kwa sababu sasa hivi sio kauli nzuri pia.
Shida ni nini?
Mtu anakuja na kauli ya kusema tutazuia uchaguzi. Sio, umeshaelewa? Hiyo kauli bila huyo mtu kukufafanulia, mwisho wa siku lazima umuite kwanza, wewe mbona unaongea vitu ambavyo viko nje.
Sasa endelea Bwana
Kinyume na katiba.
Sasa ndo kitu ambacho pia tulikuwa tunataka kwenye ACT kwamba sisi mwaka huu tumekuja Oktoba tutalinda kura.
Frank, mimi nikushauri siasa, mimi nakushauri
Kwani si mnalinda mwaka huu? Kulikuwa kuna haja gani ya kuendelea kutangaza kwamba Oktoba mtalinda kura?
kwa nini si mnatiki kula? Kwani kwa gani kutangaza mtatiki kula?
Tumetangaza kwamba tutatiki kwa sababu moja. Kuna watu walianza kusema kwamba Oktoba hamna uchaguzi. Ndio maana sisi tukaja kusema Oktoba tunatiki.
Na sisi tunalinda kwa sababu wale ambao watakiwa na wananchi hawatakiwi na wananchi mwaka huu wasirudi.
Hakuna mtu amewahi kupita nchi hii ambaye hatokani na wananchi.
Tatizo hii shida.
Kwa nini?
Yaani hakuna yeyote unayemwona.
Yani hapo ndipo ambapo hata ukiwa profesa lakini ukivaa tu hiyo kijani yani shida ndio inaanzia hapo yani. Yani shida inaanzia hapo.
Unajua Kaka Chazi, mijadala ya vyama vya siasa, mimi naipenda mijadala ya vyama vya siasa.
Huo mtazamo. Yani
Lakini ninachopenda mijadala ya vyama vya siasa, napenda ijikite vijana wanapokutana kujadili, sio vijana tu wazungumze utaratibu. Tusizungumze hisia. Yaani wewe leo usiseme tu kwamba bwana huyu akishavaa shati la kijani anakuwa mjinga. Msikilize zile pointi zake anazotoa, msikilize vile vifungu anavyovisoma, pinga kupitia vile vifungu. Sio kama unaelewa Kaka Chazi. Mimi nikitoa kifungu kwamba tume ni huru na haingiliwi na mtu yoyote, wewe niletee kifungu ambacho kimeandikwa tume hii sio huru ni ya CCM. Usiniambie tu kwamba wakishavaa mashati wanakuwa kama wenda wazimu.
Sasa anakuja kwenye tume huru wa tume.
No. Kwa sababu mimi nazungumza utaratibu. Mimi nazungumza utaratibu.
Sasa huo utaratibu, nisikize
Ambao upo.
Na utaratibu huo pia umeruhusu kupingwa pale ambako haufuatwi.
sasa, huo utaratibu
Ndio maana ukisoma.
Hata wao wamepinga.
Yes, kwa mfano kama wanavyosema wameenda kupinga uchaguzi si Kigoma si wapi. Mimi siwezi kuingilia kwa sababu sijui kama utaratibu ulifuatwa au hauku, na kama hukufuatwa wanawajibishwa ambao hawakufuata.
Fatwa.
Ndio uhuru ambao tumepewa Tanzania, yani tuna raha
Aha.
na sisi ACT Wazalendo
mno. Yeah.
kwa kutambua kwamba anayepanga utaratibu ndo anayevunja utaratibu, ndio maana tukasema linda kula.
Sasa
Hii ni operation yetu ya Oktoba.
Na huenda imefika pahala.
turudi hapo.
Na imefika.
Hapo ndio pazuri.
Ukisikia kelele, ukiona moshi unatoka sehemu, ujue ndio moto unapopepewa hapo.
Hapo
No.
Yaani sasa wanataka tutalindaje kula, hiyo
ndo pazuri Kaka Samson.
Ili
watu wachie sisi.
Kaka Samson. Kaka Samson.
Lakini pa kuanzia tu katika huo utaratibu wanaosema mawakala, wagombea, askari jeshi letu la polisi, tuliomba lenyewe liwe katika nidhamu nzuri vituoni, liheshimu haki za wapiga kura, wawe waungwana. Ndio ulinzi wa kura. Mimi nafikiri utamani mgombea wako apite kwa kura feki, si ndio?
Na sijawahi kusikia mgombea wangu akapita kwa kura feki.
Utamani, hebu kwanza sema utamani.
Siwezi nikatamani kwa sababu moja, kwa sababu hii moja. Sisi tunavyoenda kwenye uchaguzi, sisi Chama cha Mapinduzi tunavyoenda kwenye uchaguzi, tunapima wale wagombea kama kweli wanakubalika.
Taratibu.
Ngoja nikupe mfano mmoja Kaka Chazi. Leo hii ukitaka kwenda kuwa mbunge twende taratibu.
Mnawapimaje nyinyi wagombea wenu kama wanakubalika?
Leo hii tukitaka kwenda kupata mwakilishi wa ubunge katika jimbo la Kibamba, yule mtu anapigiwa kura za maoni na viongozi wa CCM ikiwemo mabalozi pamoja na viongozi wa kata na viongozi wa wilaya na
Tuende kwenye kipimo kwanza iko.
Utaratibu mpya.
utaratibu mpya. Watu zaidi ya 8,000 wanakusanyika pale kupendekeza nani awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kati ya watakaojitokeza. Baada ya hapo Chama cha Mapinduzi kinaenda kukaa vikao vyake ikihusisha kamati ya maadili ya chama kumwangalia huyu mtu baada ya kuaminiwa, je, huyu mtu ana maadili? Huyu mtu anakubalika ndani ya wananchi? Huyu mtu
Na bahati nzuri sasa hivi mmekataza semina, warsha.
zimeote. Juzi katibu mkuu, juzi wa katibu mkuu,
Bwana CCM ana ujio fulani hivi sasa hivi ambao
Hawa bwana hawa mwaka jana uchaguzi wagombea wao hawa mwaka huu hawa.
subiri, juzi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi
Gwajima alikuwa wangapi Kawe? Uchaguzi wenu wa ndani?
Watatu.
Gwajima alikuwa watatu.
Watatu.
Ndio.
Kule kwa Kimei kule kuna mtu alishinda kule uchaguzi wao wa ndani.
Vunjo.
Hawa bwana Hata Tanga.
Hata Tanga kule.
Huo utaratibu unaoeleza na hivyo vipimo. Hawa bwana No, sio kuamini.
Uamini amini.
Hawa bwana sasa hivi wana silaha yao wanasema utu
kazi na utu.
Kazi na utu.
Yaani Huo utu ukiutazama haufananii.
Tunasonga mbele.
Kwa sababu hawa katika hali ya kawaida ya ubinadamu wameondoka.
Kamugisha.
Serious.
Fafanua Kamugisha bwana.
Serious, katika hali ya kawaida ya ubinadamu wameondoka.
Kwa nini?
Linapokuja swala la kuhitaji kuongoza, kwao ni fursa, kwao ni nafasi ya mtu kwa ajili yake na familia yake, na sio wito kwa ajili wa taifa.
Mimi naendelea
Sio wito kwa ajili ya mtu kulitumikia taifa. Kwa hiyo kuna kelele nyingi sana humu kwao tunazisikia za rushwa.
Mimi naendelea tena kusisitiza. Kaka Samson, Mimi naomba
Kuna fujo nyingi sana. Namna hii wanavyopatikana, wanavyokuja huku, na kwa sababu tume ni yao, utaratibu huu wanaosema wameuweka wao, na wao ndio wenyewe wanafanyaje, wanauharibu huo utaratibu. Sasa na sisi kwa namna hiyo hiyo, kwa utaratibu waliouweka tutaufuata, na kwa utaratibu watakaouvunja tutauvunja.
Huko huko.
Ndio maana tunalinda tunalinda maslahi ya
kura,
Kaka Samson, Naomba unipe na mimi nafasi.
taifa.
Ndio.
Mimi niseme jambo moja. Mimi nimesema tena katika mijadala hii ambayo vijana tunashiriki, sasa kujadili masuala yanayohusu nchi yetu. Mimi naomba nitakuwa nazungumza sana kuhusu taratibu kuliko hisia. Amesema hivi, Chama cha Mapinduzi utaratibu wa uchaguzi.
Ngenga za siasa zikiishia hapa kwa leo na zitaendelea tena. Mimi ni Samson Charles, rais wa piga ngenga za siasa wote hapa nchini Tanzania. Kumbuka haya ni maoni yao binafsi na sio msimamo wa kituo hiki. Endapo unataka kushiriki ngenga za siasa, karibu sana kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram na Facebook, nitafute kwa jina la Samson Charles, alafu niwekee namba yako ya simu, tutawasiliana pale. Mpaka wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.